Jaribu kunifuata.
Enda usiende, enda usiende, usiende, usiende.
Ah!
Pesa ni ya chama, sikuwa nafanya na pesa.
Rudi, rudi, rudi huko.
Pesa ni ya chama.
Enda.
Pesa ni ya chama. Please, usipite hizo message.
Tuna, tunaweza
Ati hebu
Ah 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 ah.
katoa.
ngoja, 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 ngoja.
Please. Please.
Au akamwambia hatuwezi toa, I'll have to convince Justo ni ball yake.
Mhm. Mhm.
Pole.
Je, ai mi hapana.
Please. Ah ah. Tafadhali mtoto ni wako, mtoto ni wako.
Ah, mi hapana. Mi sioni. Je, mi tafadhali aniruhusu niende home?
Hai, sweetie. Babe. Mm-mm.
Eh?
Usiende.
Leta, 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 leta. Ama nikuachie. Unaweza kaa nayo. Ah, unaweza kaa nayo.
Usiende.
Ah, wewe wacha eh. Na usinifuate. Usinifuate. Na usinifuate. Ah, we.
What? Yes, hello my everywhere people, my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J, your director. Unawacheki bado ama wameenda? Hapa kuna mteremko sioni mimi. Unawacheki?
Wako maybe ni wazungu lakini wako tu.
Unawaona? Hebu zoom tuone. So guys, si tulikuwa kwa mipango zetu. Tunatafuta tafuta couple. Leo tulikuwa natafuta, lakini tukiwa tu mahali tumerelax, kajua kametuchapa mbaya. Tukaona wasee wanakaa chini.
Ni kama wanagombana.
Ile kitu nasikiza. So tumetokea kwa ile barabara, tukasema acha tupark mahali tu relax, tuwacheki kama ni ukweli ni couple ama ni nini. Cause wasee walikuwa wamekaa chini hapo, I think wamemaliza 30 minutes.
Eh, lakini wanagombana.
So let's go and try to talk to them tuone kama wako ni watu weje, wako fiti ama ni shida iko wapi. And again, my online family, thank you for everything. I appreciate. Tunasemanga sisi ni kazi tu, kazi ni kuchapa. Hapana, anapigana bro.
Kwani wewe unaweza kubali? Unaweza kubali aje?
Hao watu wamegombana hivyo kama 3 hours. Ni 3 hours ama ni 30 minutes? Yeah, so guys, we appreciate for everything and for those who wamekuwa wakiuliza, Director J, hey, umeenda wapi, uko aje? Mi niko, tunachapa tu kazi. Yes.
Hey. Na mbona kila usiku ndio napigaga simu
Wacha tusikie.
Au utakubali aje?
usiku? Na mbona napigaga simu usiku?
Customer is always right.
Yes.
Wakati, kila wakati. Lakini wakati huko unafanya hiyo kazi.
Ndio, ndio.
Habari zenu?
Vizuri.
Eh, bro.
Ni aje?
Poa sana.
Tumewaonea huko mbali.
Eh?
Nikasema hawa watu wanapiga story sana. Nikasema si tunaweza kuja tuwasalimie, tuwaongeleshe kidogo, tuwagotee.
Ah, salamu nayo ni muhimu. Salamu ni kutoka kwa Mungu nini nini, hatuwezi lenga msee.
Okay.
Na uharakisha twende.
Eh. Eh, ah, tulia tulia. Bro, niambie.
Okay.
Eh.
Sio kwa ubaya, msione kama nimewaambush.
Okay.
Mimi naitwa Director J.
Okay.
Tulikuwa tumetoka hivi tukapitia pale kwa kona tukaona sijui ni story mnachapa, ni kugombana ama ni nini, so tukaona
Ah, si, sisi hatuna story mingi. Ah, tumetoka hivi, toka hosi kidogo. Sasa unaona vile kajua imewaka hapa nini nini. Ah, nikaambia mama, acha tutulie hapa kidogo.
Oh.
Eh, bana kajua unajua sasa hawa watu unajua ni delicate. Sisi unajua ni kaa ngumu. Sisi wasee kaa ngumu sasa lazima hawa kwanza wavute hewa kidogo nini nini.
Ah, mi nataka kwenda.
Halafu tusende. Sasa ni nini?
Ah,
Sasa si unaona tuko na msee na hatujui chenye anataka kutuambia, si uache kwanza asikize.
basi harakisha, harakisha twende.
Haya sawa bro.
Na si mlikuwa mmetulia tu
Ah,
Ah, ni
before nikuje.
haina wasi, haina wasi bro.
Aha.
Eh, tusaidiane aje bro?
Okay.
Uh-huh.
Mi naitwa Director J na tulikuwa nimewambia nilikuwa tu pirika pirika zetu 1 2 3.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Na tunatafutanga watu ambao wanakaa kupendana, tunawazawadi.
Uh-huh. Uh-huh.
Kama watu wana
Eh. Eh.
unamwangaliaje kwani sio wako?
Manze, unajua manze ukisema kupendana nayo unajua hapo nayo unajua hatuwezi kuwa tumesimama hapa hivi hivi.
Eh,
By the way, huyu ni mama, eh, tunakaa na yeye, nampenda sana, manze.
huyu ni mama. Oh, okay. Wow. That's so cool.
Yeah.
So mimi ni TV presenter.
Okay.
Nimetoka kwa channel inaitwa True K TV.
Okay.
Based in YouTube and many more many platforms. Sijui kama nimeongea kizungu mzuri, kama kama imeruka.
Ah, haina, sisi unajua huku ni mtaani nini nini. Kizungu tuliacha huko shule.
Kizungu tuliwachia na huko.
Huko. Sasa Hiyo wengine hata tukuisoma mzuri.
Sawa sawa basi. So nilikuwa nauliza maswali mbili tatu, kama ni possible, kama inaeleweka, kama inaweza kubalika, tukae chini tuongee, ama mkubalie tu.
Kuongea tena maswali.
Ya, sio yani sio mbaya, yani tunataka kujua more of unajua hapa nje watu kwa relationship wanapitia vitu mingi sana, si ni kweli?
Unajua zingine bro bana zinakujanga private sana.
Ah, ah, hata kama ni private, mimi zile private siwezi uliza.
Oh, aha.
So ningetaka kujua nyinyi akina nani.
Ni mambo general general hivi nini nini.
Ya, ni kitu tu common, si kitu ati mbaya, ati kitu mbaya.
Lakini sasa unajua bro, si umetupata tuko kwa shughuli zetu one two.
Oh, nikikuuliza, okay, mi niko na kazawadi, nitawa zawadi kama couple.
Lakini isikuwe ni ile setup ya one two nini nini.
Gani hiyo? Hebu niambie. Kuna setup gani?
Unajua kuna setups mingi lakini sasa zinafanyanga hata watu wapigane huku nje bwana.
Kama gani?
Isikuwe ni vitu kaa hizo.
Kama gani?
Eh?
Kama gani?
Na nimechoka, harakisha.
Manze.
Mama, wacha mimi nikuongeleshe wewe.
Tunaweza sikiza Ama
Kwa sababu umeharakisha mzee sana. Kwani kuna shida yoyote nikiwaongelesha?
Ama bro, hii mambo tunaweza ongea next time ama.
Tunaweza ongea next time, but if you can give me only that, ni kitu kama 3 minutes zikienda
Lakini nasikia tu nimechoka. Basi labda uharakishe.
Babe, unaona aje? Unaona aje?
Kuharakisha kuharakisha nao nitaharakisha.
Watuambie ama
So unaona ile zawadi niko nayo, nataka kuwabuyia lunch kitu kama kila mtu kama ka 5K 5K hivi.
Ah ah, mistaki. Harakisha tuenda, mistaki.
Wacha kukua haraka hivyo.
Ah ah, ah ah, staki. Mstaki kula chakula ya barabara.
Okay, bro. Okay, bro.
Staki.
Sasa
Okay, kitu tutafanya, hebu karibia hapa wewe. Karibia tu hapa kwa sababu unajua hapo hivyo siongei vizuri.
Lakini Unajua siwezi taka niende.
Sasa ndio ile kamera. Nilikuwa nataka kuonyesha ndio ile kamera.
Ah, manze unaturecord tena bro.
Si usikie nikuelezee. Ndio maana nimekwambia nimetoka kwa TV. Kwani TV inafanyanga nini? Si ni kamera. So hiyo ni ya kukuonyesha kwamba mimi sio mkora. Unajua huwezi fanya ukora na urecord, si ni kweli?
Babe, unaona aje hii mambo?
Hapo uhakika ati ni kitu natuseti hapo uende ukaonyeshe watu.
Ah ah, na mimi kitu naenda kuonyesha watu ni hiki. Nikuulize. Mtu akikuuliza unapenda mume wako, utasema nini?
Sana sana.
Unampenda, si ni kweli?
Sana sana.
Sasa unaweza kuwa afraid watu wakijua uko na mume.
Ah ah.
Na sasa hiyo ni kitu mbaya kweli?
Hapana.
Sasa mbona unakuwa wakali? Ndugu yangu, swali nafaa kuuliza ni nini uliona kwa huyu mrembo mzuri hivi ukaamua kuchagua yeye? Eh? Hebu muangalie na umwambie ni kitu uliona. Pia Wakenya wote wajue kweli yenyewe unapenda mke wako.
Hai bro, hata wewe mwenyewe ukiangalia uoni? Ah, hii wewe uoni, wewe uoni, wewe uoni mali safi hapa manze.
Nione.
Hai.
Hebu shika mic na umkaribia hapa. Hapana, hapa tu, hapo tu.
Hapa tu.
Umwambie tu kitu moja unampenda kwa sababu yake.
Babe. Eh?
Ehe.
Unajua Yohani na milioni eh?
Oh.
Eh? Na unajua ulitolewa katikati yao. Ukuja kwa kuwa wewe ndio main.
Serious?
Eh? Wacheza. Kaa ukijua hiyo.
Ulimtoa katikati yao.
Eh, unajua Ai, kwani unacheza?
Kwa hiyo walikuwa wengi sana.
Lakini unajua hiyo time ukiwa kijana lazima uone hapa pale hapa pale, lakini macho inakuanga inakuja
Mtu wa TV yako hapa.
Sasa unajua hiyo ni mambo yaliyopita.
Usimwambie hivyo. Wewe na wewe.
Unajua ni mambo ilipita.
Hebu
Sasa after that wakuja wewe sasa ndio macho iliangukia na ukakuwa wewe sasa ndio wewe ndio uko main eh.
Oh.
Sawa sawa bro.
Eh.
Na wewe sasa shika, ni wakati wako wa kumwambia ni kwa nini unampenda. Simama tu hapo. For reason as to unampenda.
Acha nidanganywe, acha nidanganywe bro.
Ah, ah, usidanganywe.
Ama ndio
Sweetheart. Si unajua tu nakupenda. Niliacha wengine wote, nikaamua kukaa kwako, nikaamua kutulia kwako. Ukitoka nikupe mahaba yote. Vile unajitoleanga tu, sijaikosa, sijailala njaa. Ndio sababu tu nakupenda mume wangu. Siwezi kulinganisha na mwanaume mwingine wote.
Friend, mapenzi nayo.
Ndio sababu hata nikitokelezea hivi Ni kwa sababu yako tu nakuanga hivi mume wangu. Nakupenda sana.
Thank you.
Eh.
What a wonderful and beautiful couple. So, if somebody comes from nowhere and tells you like she's cheating on you ama he is cheating on you.
Hey, bro, usilete hiyo story.
Ngoja, hapana, mimi Nauliza swali tu.
Hiyo story hata usilete.
Mtu akikuja from nowhere aseme huyu anakucheat na mtu mwingine. Unaweza kachukulia aje? Unaweza kachukulia ni ukweli ama unaweza kachukulia, unaweza kapigana na mtu anasema hivyo ama kwanza unaweza shuku mume wako?
Nitaumia moyo sana. Nirudi nichunguze.
Utachunguza.
Sababu mi I can't share my husband na mwanamke. Yaani siamini naweza kuwa na share mume wangu na mwanamke yote. Yaani naweza fanya kitu ingine. Ha, wajue mimi ni Mmeru. Siwezi. Labda nikatakate. Siwezi mimi share mwanaume wangu.
Nilitaka kukuuliza hiyo swali juu nilisikia kitambo. Wewe ni Meru?
Eh, mimi sasa mi siwezi share bwanangu na mtu. Mimi nikimkuta na mtu kitaeleweka.
Ndugu yangu, the same same question, a different answer from you. Nataka kusikia. Ukiweza sikia mke wako ako na mtu mwingine, what will happen to you? Tunaongea tu, yes. Tuna speak out, si ni kweli? Na ujue kitu unaongea Wakenya wanasikia. Usiseme ati unakatakata, upate amekatakata uwekwe ndani. Unaelewa? So hebu sema ukweli.
Kitu ya kwanza, mi hata siwezi kuwa na hiyo idea ati anaweza kuwa na cheat. Unaona? Kwa sababu sasa unajua ukishachagua msee akuwe na wewe as huyu ndiye bibi yangu sasa, unajua umemtrust na unajua huwezi mchukua from nowhere, lazima uko na siku mbili tatu, mwezi ingine mumeongea, mmeelewana mpaka ukaona huyu mtu ni responsible, anaweza kuwa karibu na mimi. So hiyo story ya ati mtu anaweza toka huko akuje kuniambia ati bibi yangu ananicheat, aje sasa?
Hizo ni zake, si
Ah, hizo ni zake. Namwambia peleka tu huko, achana na story mingi. Huyu ndiye wife.
Twende basi.
Huyu ndiye wife.
Sawa sawa.
Twende basi.
Elewa, bro.
So ile kitu basi sasa tukimalizia. Si mimi nataka ni wazawadi.
Lakini
Nataka ni wazawadi. Bro, wewe sasa nikikuboost na ka 10K hivi.
Eh, manze.
Akata kuokolea.
Na hii jua, na hii jua yote. Babe, unaonaje? Na hiyo jua yote. Lakini unajua bado lazima ujaribu kufikiria hiyo ka 10K inatoka wapi.
Na ukweli.
Si unaona hizo maswali nimekuuliza.
Na ukweli hapo.
Eh, manze unajua lazima kwanza ujue inatoka aje.
Nimekuuliza maswali matatu. Bado ngapi?
Mbili.
Bado tatu, bado mbili peke yake. Hizi mbili mkishajibu. Ni hivyo.
So sasa unataka kusema tuko mahali.
Yeah, obvious.
Sasa hiyo ingine inakuja aje?
Sasa 10K imeshikwa na maswali ngapi? Mbili. Peke yake.
10K. Maswali mbili. Babe. Hebu niambie kitu, unaona aje?
Hata hapo serious. Na hiyo pesa imetoka wapi?
10K.
Sasa si mimi nawaambia hii ni zawadi.
Okay. Bro, Alafu fanya hivi.
Shikilia hapa kwanza. Nimechoka.
Bro, hebu jaribu kuspidisha kidogo.
Sawa.
Unajua huyu akianza kuniletea za ovyo saa hii hapa siwezi taka story mingi.
Sawa basi. Sawa. Wewe nikuulize. Najua inakuanga ngumu kuuliza mwanaume wa kwanza, lakini acha nikuulize wewe. Unaweza feel poa, unaweza rudisha kofia hivi nyuma, watu wakuone vizuri, watu wakuone poa.
Aje, ni face camera ama ni Ah, iko sawa.
Hivyo. Hivyo tu sawa, uko sawa.
Ama ulete tu nikushikilie, sweetheart.
Ah, very good. Okay.
Sawa sawa.
Kanashikangwa hivi kwanza.
Vile tu utashika. Bora tu nipumzishe.
Sawa, sawa.
Sawa. Lakini mimi nawashangaa, nyinyi ndio mlikuwa mnagombana ama ni wengine?
Ah, sisi, Hakukuwa na ile kugombana.
Ama mko mnagombana? Yes. So nimeambia maswali imebaki ngapi? Mbili peke yake. Sawa. Na hii maswali ni simple. Kwa saizi hii swali yenye naulizanga wanaume ama wanawake. Nianzie nani? Nianzie nani? Ladies first. Wacha nianzie wewe. Unaweza ka feel free ama bwana yako ashaishika simu yako?
Kama sioni.
Unamaanishaje?
Kama niko huko jikoni napika.
Na ukiwa hapo na yeye?
Sasa hapo unaona tu notanes wakati ile anazifanya fanya hapo, kama anapiga simu lakini anakuanga anasolola.
Mzee, mke wako anashikanga simu yako?
Unajua mimi mara mingi nakuanga job. Haya, nikikuja kwa nyumba, unajua naweza iwekelea hapo. Lakini sijui kama anajua password, lakini unajua hawa wasee kuna vile wanakuanga.
So
Unaweza wekelea hivi uingie tu bafu hivi. Kumbe yeye mwenyewe ashajua, alishajua hii kitu ina, unajua kuna vile wanajuanga ile kusorora ile kapata ni vile inaendanga Napatanga alienda akaangalia hivi akapata kumbe inafunguliwango hivi.
So, Vile kanasonga.
Hawa watu usiwaamini sana.
Sio kuaminika vile. Lakini sasa kwa relationship nimepata watu wengine wanaamini kwamba simu ni personal gadget yenye mwenzako hafai kujua.
Ambayo ni ukweli.
So wewe unaamini mke wako hafai kujua kitu unaongea nayo kwa simu yako ama unaamini anafaa kujua?
Okay, sometimes anafaa kujua lakini sometimes unajua hawaelewangi. Anaweza pata tu kitu kadogo lakini unajua bado ni wale wase.
Na wewe ukipata kitu kadogo kwa simu yake utaelewa?
Italingana kanakaa aje. Kanaweza kuwa suspicious bado lazima uulize swali.
Unaamini kumpea simu yako, unaweza kumpatia simu yako apitie kwa simu yako angalie kama kuna anything umewahi fanya na mtu yeyote?
Hai, hapo ni vigumu. Juu unajua sisi wanadamu ni wale wale tu. Wakati tunabaki pale kwa nyumba unakuta unachati hapo hapo.
Sasa mimi hii swali yangu itakuwa hapo. Hiyo ndo swali yangu ya mwisho. Haina shida, haina shida. Kama uko open, hii zawadi ni ya wale watu wako true kwa wenzao. Kama uko open na mwenzako, uta feel free kufanya nini? Kumpatia simu yako aangalie. So kama uta feel free kumpatia simu yako, a confirm you have your 10,000. Same here, hivyo hivyo. Lakini hii 10K nataka muipate clear. Siwezi pea mtu mmoja. Ni ya watu wangapi? Watu wawili. Kwa sababu you guys are couple. Si ni kweli? So it's up to nyinyi mdiscuss muone kama inaweza work ama ita work. Niwape nafasi tu kidogo muongee mkiwa wawili, mkubaliane.
Babe, unaona aje hiyo mambo?
Mkiwa wawili, Hebu kubalianeni mkiwa wawili. Ni step aside.
Babe, sijui.
Wewe hapo.
Babe.
Wewe hapo.
Ngoja, hebu kwanza kuja hapa hivyo.
Ni hapo kama tuna Wewe hapo uko na kwa hakuna kitu taniuma.
Ah ah. Yangu. Mimi sasa unajua, wewe unajua vizuri vile nakupenda babe. Sasa nitakuwa na nini ya kuuma?
Simu usiku hapo na
Hapana. Sasa si unajua kazi yangu ni gani?
Wewe kila wakati ni kazi yako.
Ah, ngoja. Si unajua kazi yangu ni gani?
Haya, kazi yako gani?
So sasa ngoja, acha hiyo story.
Lakini unaandikianga message usiku Kuna hakika hii pesa kweli tutapata?
Ngoja, acha hiyo story. Acha hiyo story. Wewe unaona aje?
Hai, tudanganye. Tudanganye ama unaona aje?
Na hapa kuna pesa usisahau.
Na kwa na kile pesa hiyo imetoka wapi? Unaona kama wewe tuna niko pale.
Na yote naijua. Ama tujaribu ama lakini hawa wasee siwaoni poa.
Na tukijaribu ka
Bro. Mi naona si utuache hivyo sisi tujipe shughuli man. Tuonane baadaye ama
Kama mtataka ni sawa, mimi sitawalazimisha juu ni nini? Ni kitu ambayo mnapenda wenyewe. Yaani si ati ni kitu lazima. It's not a must. Unaona? Ni kitu kujitakia. Kama haita work ni sawa.
Hapo.
So babe, unaona aje? Twende home tu.
Twende home tu.
Ama lakini bro man, na hii jua unajua sisi wanaume ndo tunaumianga man. Unajua inaweza kuwa maybe ni kitu. Hebu babe, acha kwanza, acha kwanza. Acha, unajua wewe unacheza. Sasa unajua mwezi iko wapi?
Uko na uhakika utapata hizo pesa?
Unajua si unajua wako hapo wako mbele ya nini nini.
Hata kama Uko na uhakika tutapata hizo pesa?
Acha kwanza tusikie bro anasema aje. Anaweza kuwa wewe unajua wakati Ngoja.
Hata kama hata kama nakuheshimingi siwezi ongea mbele tu, lakini
Ngoja babe, unajua ile time unakuja unaniitisha kitu nakupatia, unafaa kujua inatokanga wapi.
Lakini Hata kama naheshimu, sitaki kuongea mbele ya watu sana.
Sawa, bro. Bro, Manze nafikiri tunaweza jaribu.
Kukosea heshima.
Eh, Tunaweza jaribu.
Tunaweza jaribu. Mita, babe, please. Tunaweza jaribu maybe.
Tuijaribu.
Tuone ni aje.
Sasa hapo na unajua tu tutaongea uongo tu.
Si, sasa si kwanza tusikie venye anasema ama
Unajua wanaume si wa kuaminika. Haya, sawa. Men first.
Mimi nimeuliza kwa sababu sijataka ni songe hivi kidogo hapo tu nikuwe ya sawa. Sijataka nikuwe mimi ndo reason ya kuharibia. Hapo tuko sawa? Kuharibia marriage yenu. Ndio maana nimewaruhusu. Kama mnaona ni kitu itakuwa mbaya, muendelee na life yenu. Si ni kweli? Kama itakuwa poa, niwape zawadi yangu, si tu confirm kweli.
So kwa hiyo simu swali tunaangalia nini haswa? Unajua inaweza kuwa okay, kama si vitu inatupiganisha na wife hapa.
Ah, mimi ndawaambia tu kweli ni mambo na cheating.
Manze,
Kama haumcheat, you have the money.
Kama hakucheat, you guys have the money. Mwende mkajinice.
Babe, unaona aje? Mi si cheat kitu ya kwanza. Mi si cheat.
Are you sure?
Eh, mi si cheat. Na as long as na as long as
Are you sure sitapata message huko?
Asi wewe mwenyewe ulinihakikisha pale ukaniambia hakuna hujai mpata kicheat.
Na as long as
Nilisema mimi siwezi share bwanangu na mtu. Na nikipata na mtu.
Lakini unaweza share bwana.
Sijui itakuwa aje hiyo siku kutaeleweka.
Mi bro naona hii kitu, mi niko tu sawa, mi si cheat.
So wewe unaweza nipea simu yako.
Mi niko sawa. Babe, unaona aje?
Leta simu yako basi. Kama uko sawa, leta simu yako.
Pe simu.
Mi niko sawa.
Leta.
Niwapee yangu.
You first.
Eh, lakini na mbona wewe unasema nipeane na wewe hutaki kupeana?
Nitapeana after you.
Ah, si
Mimi nitachukua zote mara moja. Leta hii. Leta hii nikuonyeshe.
Wewe utampatia?
Leta hii.
Kwa sababu siwezi taka nimpatie, mimi nikuwe niko genuine, wewe kunanicheza.
Toa yako pia. Toa yako ndo mzee harakishe.
Lakini na unajua nakupenda babe, eh?
Yeah. Toa ndo hii hapo yako.
Eh, yangu simu ni sawa, iko hapa. Haina issue.
Aha.
Simu nitatoa mimi.
Okay. Sawa, toa yangu iko hapo.
Sawa, yangu ndio hiyo.
Sawa sawa. Aha.
Nitatibidi kwako.
Yako iko hapa.
Hapo.
Hapo. Hapo inatoshea? Ala.
Ah, iko bana. Inakaa hiyo mbagi ni kubwa eh. Lakini sawa tu.
Sawa sawa.
Eh.
Haya. Sasa tuanze na ya nani?
Mi sina shida hata mkianza na yangu. Si mimi niko na mi niko genuine.
Acha niulize mama, acha niulize.
Huyu ni mama bana.
Tuanze na ya nani?
Eh.
Anza na yake.
Ah ah. Si tunaanza.
Mbona hatuwezi sema ladies first?
Si ndio nilikuwa nataka kusema.
Eh? Mbona hatuwezi sema ladies first?
Ndio maana mimi nimekuja hapa hivi. Mimi nataka tuanze na yako.
Men first.
Ah, bro.
Mbona men first?
Sababu ndiye kichwa.
Akiamuka hapo tumegongwa mahali.
Wewe ni mkali.
Bro, hapo hata wewe hapo kuna kitu inaendelea, tumegongwa mahali.
Kwa sababu ndio kichwa.
Ndio.
Eh,
So men first. Men first. Yako ndio hii bro.
yangu ni hii.
Sawa, ndio pata na password.
Password. Iko sawa ndio.
Sawa. Fingerprint iko nyuma.
Ka fingerprint kako huko nyuma. Eh, ni zile mulika mwizi za
Naona mpaka kuna GB. Kuna WhatsApp ya GB. Hapo ndo kuna kuanga na maneno kidogo.
ah, mbona ah, hapana, maneno gani tena? Iko sawa.
Sawa sawa. So
Unajua jimbi si mbaya, ni WhatsApp poa, si mbaya.
sawa sawa. So kitu ningependa kusema hapa. Nianzie wapi? Ni wapi mahali unashukungi sana?
Kwa message.
Kwa message. Message. Normal message ama WhatsApp?
Zote. Lakini mbona umeniuliza kwa nini mahali nashuku? Kwani kuna shida?
Lakini bro sasa
Sinaangalia tu, yaani mahali penye labda unaweza shuku kuna maneno. No.
Na kama na niningi ana delete nitajua aje?
Mimi niko na kitu inaitwa anti delete, so tutatoa hiyo kitu yote.
Ah, sawa basi hebu tuangalie.
lakini bro tena
Hapo kwa message ni Airtel, KCB.
lakini unajua sasa hiyo ya kuingia, ngoja kwanza bro. Unajua sasa hapo kwa kuingia hiyo ni kama kuintervene na privacy ya msee.
Kwa nini unakataa tuone sasa?
Siwache tu confirm bro. Hakuna ama una cheat.
Lakini hapana, si cheat mimi, lakini unajua sasa hiyo ni kama lakini unajua hizi mobile phones ni personal gadgets.
Basi tungoja tuone.
Sasa bro, ukianza sasa unajua sasa wewe ni kama third party.
Si tumesema tunaaminiana.
Aha.
Elewa? Na hii unajua sasa ni kitu ni mobile gadget, mi inafaa kuwa secret kwangu.
Aha. Okay.
Lakini unakumbuka 10K.
Naelewa?
Aha.
Eh?
10K.
Ah, hata kama unakumbuka 10K bado ni sawa, kuna jua lakini manzee unajua hii ni privacy ya msee.
Mi sitaki ni kuforce ama ni force anyone anything.
Eh?
Unaona? Ndio maana nilisema na nikaongea tu mapema mapema.
Eh, bro hapa ni tricky wewe.
Ehe.
Hey, manzee.
Haya. Toa password, umeongea ikaingia password tena.
Hey, manzee ama babe, hii story tuache tu.
Ah, tuangalie tu sababu tumeshawapea simu.
Na mnanichelewesha sasa.
Hata sisi tuko na haraka.
Unajua pia nyinyi mnanichelewesha.
Ama uanze na yake.
Msikuwe 50-50. Kama mnataka sawa.
Ah, lakini
Peana tu.
Kama mtaki mi niende, nyinyi muende.
sawa. Si ati hapo kuna kitu, hapo hakuna anything.
Ehe.
Hapo tu niko very genuine mimi.
Na sasa mbona unakataa kataa kama kuwa genuine?
Sawa. Ah, maliza maliza utupatie hii 10K tujisort. Eh.
Unajua nasikia vibaya.
Okay.
Eh, kabla hata niache huyu aanze kunipiga huku, unajua ameteta sana.
Kuna demu ameitwa Karo. Unamjua Karo?
Hai, hapana.
Hujui Karo? Karo amemwambia niko kwa stage yenu. Huyu akamuuliza, akamwambia niko kwa nyumba ndio kutoka natoka, ningojee kiasi. Haya, akamwambia Na kama uko na haraka huyu tu akamwambia, na kama uko na haraka niambie ni connect na Michael ako hapo kwa stage. Karo akamwambia hapana, si unajua sipendi kubebwa na watu wengine, mimi napenda kubebwa na wewe. Ulikuwa unabeba Karo ukimpeleka wapi?
Sasa unajua huyo ni customer wa kawaida. Na unasikia hata ni ukisema
Surely.
Kwani unafanya kazi gani ndugu yangu?
Mi nafanya kazi ya boda.
Lakini surely babe.
Oh.
Naelewa?
Karo hawezi bebwa na mtu mwingine.
Sikiza. Unajua sasa kuna ile royalty ya customer. Naelewa?
Hapo.
Sasa ngoja. Unajua kuna ile royalty ya customer. Unajua hata wewe mwenyewe ukizoea boda moja na uko comfortable, unasikianga?
Utuwekee tena.
Manze kwa nini najifunga haraka aje?
Inajifunga teketeke.
Unaelewa?
Na mbona nakataa kubebwa na Michael na uko karibu?
So ukipata ile royalty ya customer na customer anakudhamini.
Wacha tusikie, wacha tusikie. Kwa hivyo wewe na Karo kuna anything?
Ah, mi hiyo ni customer tu.
Haya, mimi kuna message hapa akamwambia, oh, I'm sorry, ni vile nilikuwa kwa nyumba na nilikuwa nimeshikana kidogo, si unaelewa hali ya bibi yangu. Hii ilikuwa message ya lini? Ilikuwa today's on Saturday, si ndio?
Hiyo ni saa
Oh, yeah, hii ni ya Friday. Kwa hivyo ni jana.
Jana.
Okay. Ukamwambia it's okay. Akakwambia okay, na naishia club. I hope utanipick kitu saa 7 hivi. Nitakuwa nimetoka na sitaki kubebwa na mtu mwenye simuamini. You know how men are. Na natoka nilikuwa nimedress natoka nilikuwa nimedress vibaya in case kuwa backup wangu. Nikikupigia tu niambie, cause naweza lewa na wale watu naenda kukutana na wao siwajui vizuri. Yeye akamwambia it's okay, I'm okay. Don't worry. Nita make sure nimefika hapo on time. Si ni kweli?
Kweli.
Is it kitu kama hiyo ishai kuhappenia? Ni kweli yeye ni mtu wa pikipiki ama ni uongo?
Ni mtu wa pikipiki lakini hapo utaenda kumbaka paje customer wako babe.
Sasa unajua Ona.
Anakushow vile ametoka amedress.
Ni sawa, unaelewa. Si umesikia anaenda klabu.
Anaenda club, si ndio?
Wewe una mi okay, nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
Na wale
Unajua huyo dem ni dem hajaoleka. Naelewa. So yeye ukisikia ametaja mambo na klabu, wewe unajua vizuri zile mambo za kwenda clubbing na nini na nini. So halafu bado wao wanajali welfare zao za huku nje. So unajua kuna cases mob mob nini nini. So lazima akuwe na msemo anajua. Na mimi ndo umbeba. So unaona? So singekuwa na resistance ati ananiambia niende nimbebe. So unaelewa?
Kwa nini asiite Michael anasema?
So Sasa si mimi ndio ningempaka hapo, ningempatia Michael.
Wacha nikuulize. Wacha nikuulize. Wacha nijue kama tunaongea ni ukweli. Ulienda ukambeba?
Sasa after that
Niko na message hapa, ujue mimi naona message. So ulienda ukambeba?
Sasa unajua
Sema yeye ama ah. Ungekataa ungeona moto. Sawa, juu message hii ni message ya saa 2 leo asubuhi. Huyo dem ndo amemtext akamwambia, oh thank you. In fact nashukuru sana. How did I get home? Imagine niliambiwa na watchman, niliambiwa na watchie vile nilikuwa drug. I hope ni wewe ulinileta mpaka kwa nyumba. Wewe ukamtext ukamwambia, yeah, I always try to make my customer feel appreciated. Sikiza tu madam. Nataka uisikize vizuri, usisikize vibaya pia. Juu sitaki kuwagombanisha.
Kweli, Jua inaweza kuwa kuwe vita sisi na unajua sasa hapo ndo bado wanatoa unga.
Unaona? Yeah. Yeah.
Unajua mimi sasa hiyo kazi bado ndio tunakula.
Ukamwambia niliknokia the next door, kulikuwa na that lady, sijuangi unamuitanga nani, the one mwenye nilikubebanga naye the other day, na nikamwambia tafadhali akikuingiza ndani kwa sababu ulikuwa umejitapikia akuvue hizo manguo na akuweke kwa bed. I hope she did that because mi alikupeleka bedroom na mi nikakaa hapo kwa kiti sitting room, sikutaka kuingia ndani cause si unajua hii maneno yenu. Udem akamwambia, oh, that's why nilijipata na another outfit na nilikuwa na feel vifunny. Anyway, so I'm so glad kukuwa na rafiki kama wewe. May God bless you.
Bro, hata wewe hapo ukiangalia huyo
Mi by the way, wacha nikwambie. Mi unajua, mi hiyo kazi yangu nikifanya na trying kuwa very royal. Kwa sababu huyo customer ujue namuhitaji kesho.
Unaona? So hakuna haja niende nifanye kitu then atakuja kunikutanisha hapo maybe stage yetu, oh, hey, just ulinifanyia hivi, oh, fulani ulinifanyia hivi. Unaelewa? So mi nakuwa mroyo, at least nimempeleka, kesho akijifeel atakuja niambie, hey, nani hiyo maswali sasa ataniuliza hiyo the next day. Unaona? So but sasa kwa hiyo mi nilienda nikanokia tu dem beshte yake hapo. Nikamwambia sasa unaona fulani, fulani yako hivi hivi hivi. Wewe jua vile unaweza mshughulikia. Mi juu nimemleta na unajua mi ni mwanaume. So wewe muweke kwa nyumba, sisi tutaonana naye kesho.
Lakini ulikaa kwa sitting room.
Lakini ni sawa, unajua lazima ningehakikisha at least ako safe na mi nimeenda.
Mpaka Okay.
Naelewa.
I think hapo naweza understand. Maybe he was trying to secure kazi yake.
Lazima ukue nini, Lazima ukue ile kazi yako ikue tu sawa.
Yaishe basi.
Si ni kweli?
Sawa basi.
Sawa sawa basi. Sawa. So wacha tuangalie ingine. Weka kidole tena. Na ikinisumbua sana mimi nitaitoa. Unajua najuanga kutoa.
Yeah. Na hiyo nayo utakuwa una intervene na privacy yangu.
Ndio maana sasa nikakwambia wewe toa instead. Tugombane. Acha niingie WhatsApp ndo ni search teketeke niangalie. Kuna hapa kuna babe. Huyu umemsave aje bro? Msave aje?
Huyu msave babe. Huyu ni babe wangu.
Acha ni search babe.
The one and only.
Ingine. Hii ingine sioni babe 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 babe. Babe, namba yako imeanza na
07 11.
Zote zinaanzanga na 07.
11.
11 inaisha na
Imeisha na 30 mwisho.
30. Ni kweli ni wewe. Ehe. Ehe. Kuna Ann unamjua?
Hapo.
Ann umjui? Namuuliza saa tu utakuja. Lakini hapana. Acha nione.
Wewe usichome bana.
Nilikuwa nataka kuangalia kama nilikuwa nataka kuangalia kama atashtuka.
Usichome bana.
Hata hiyo bro kweli ni kuwa loyal kwa customer. Hata hiyo tu ni kuwa loyal.
Hapana. Hiyo ni kitu nimesoma tu. Si ati yeye amesoma, amesema kitu kae. Nimefanya kukuenjoy.
Usije ukachoma. Wewe.
Okay. Acha tuone, acha tuone hapa. Okay. Hapo hakuna kitu ya maana. Nasema nataka tu zile vitu za nguvu.
Na masaa tunaenda.
Sawa sawa.
Sasa hii kwanza ujue bro, kajua kamekaa kama kameenda kidogo. Tunafaa sasa tukue tunajipea mashughuli mashughuli nini nini.
Mashughuli.
At least tukue tumeendaenda kakichomoka.
Na kama wewe ni wa boda, mbona una boda hapa?
Manze yangu nilipatia best yangu na as long as tunaenda clinic na huyu nikajua inaweza tafutanga unga. As long as kabla turudi, unaona?
Sawa. Shika basi. Wewe uko sawa. So 5,000 uko nayo. Hebu mnaweza kuja hivi tafadhali niombe. Juu kajua kameisha. Tu confirm ingine muende. Niwapee pesa yenu muende. Nimeona mko sawa nyinyi.
Sasa tuko babe, unasikia tuko halfway. Tuko pale halfway. Thao 5 imeingia hiyo.
Hapa tu. Simama tu hapa ndugu yangu. Wapi hapa? Hapa tumeambiwa na director hapa. Wewe unanisumbua na hawa watu wataenda.
Manze na ujue matime unaona kameanza kuchomoza tena.
Si ndio eh? Haya. Sasa naendelea password. Hey, nyi wote ni vidole?
Hey, yeah, muhimu.
Okay. Ehe. Haya. Na wewe bro unaweza taka kutuangalie nini na nini kwa hii simu ya mama?
So, unajua
Come tu hapa. Come up. Come up. Sawa sawa.
Unajua mimi mi okay, simshuku.
Hapo.
Unaelewa?
Yeah.
So but wewe unaweza angalia ile area unaona ni sensitive. Juu zile area ukuwa sensitive maybe WhatsApp na message.
Maybe WhatsApp na message eh?
Mi sioni ati unajua kaa ushuku mtu haja ya mambo mingi.
Hakuna haja ushinde Ukisema oh, angalia wapi.
Na nikuonyesha hata yeye mwenyewe aliamua kukaa na mimi, so kuna haja acheat kweli?
Ni kweli. I no need.
Unless yeye mwenyewe hayuko sawa.
Ni kweli. Yes.
Najua hii maisha bana, hata kama inakuwa ngumu, lazima ukae kidesign yako uko royo kivyako.
Si ndio?
Nini nini eh.
Ni sawa sawa. Tuko sawa hapo? Mr. Nini? Nilikuwa naangalia kamera sije nimsetie vizuri.
Sawa, so na mimi mbona nimefungua nikaenda WhatsApp direct na naangalianga messages kwanza.
Kwani Sawa, acha tucheck tuone.
Lakini sawa. Acha tu search tu. Umemsave aje huyo?
Baby.
Baby. Umemsave baby.
Babe.
Baby B B E B.
B B E B I E.
Baby. Okay.
Baby.
Baby. Okay.
Mzee, wewe ni mtu mzima ameziviwa hivyo kama mimi eh. Yaani kali. Asante.
Kweli.
Sawa, manzi.
Namba yako iko na?
Ina feel poa.
I think ni wewe juu umeweka DP yako tu.
Ah, kabisa.
Sawa.
Unajua mimi sasa hata ukiangalia hivi huwezi kosa kujua ni mimi. Eh.
Kuna wewe. Sasa kuna mtu ameitwa Kiarie Kajoni.
Kwani nini Ah, bro na wewe.
Kuna Kiarie Kajoni pia ameambiwa, amecheka akamwambia naona ulipata hiyo kitu nilikupatia babe.
Ah, bro na wewe. Ah,
Ndio hii Kiarie Kajoni. Kiarie Kajoni. Ambia na akacheka, ha, naona ulipata hiyo kitu nilikupatia babe. Ndio hii.
Kai.
Hai, hebu hebu hebu.
Hebu tuingie kidogo.
Hebu hebu.
Ni kitu we, hebu ngoja.
Serious.
Ni kitu gani hiyo ulipatiwa?
Kiarie Kajoni.
Ni kitu hiyo ni nini hiyo ulipatiwa?
Ai.
Hebu bro endelea. Hebu ngoja kwa ngoja. Kumbuka tuko thao tano eh?
Ai.
Yeah? Zimebaki tano na ni hii yako tu tano. Sawa. Hebu bro, hebu endelea tuone. Hiyo kitu alipatiwa ni nini kwanza? Okay, sishuku ni kitu mbaya lakini wacha tujue ni nini.
Kwanza kuna message iko hapo mrefu kidogo. Sijui kama nisome.
Soma tu.
Eh,
Kwani kuna kitu na hide babe?
Amemuuliza.
Si asome tu.
Lakini tu
Eh, si yangu ushasoma na niko sawa.
Oh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Justo.
Eh, Justo.
Kai.
Eh. Juu sasa nilimeshangaa Justo ni nani anyway. Sema huyo ndo alimuuliza Justo ametoka? Huyo akamwambia ameshatoka. Akamuuliza na mbona hujanishtua?
Ai.
Akamuuliza
Siwache tu kusoma hizo message zote.
Hebu Tulia.
Akamuuliza
Si amesoma yangu, si wacha asome pole pole kwanza tujue.
Akamuuliza mbona nikushtue? Mbona nikushtue na we hauku ni call?
Kai.
Akamwambia sasa hata sahii mpaka sahii umejam babe. Akamwambia nilikuitisha nini?
Kai.
Huyu akamuuliza nilikuitisha nini?
Ndio ulikuwa unaitisha nini?
Aya.
Mimi nilikuwa na simu.
Aya, akamwambia nimepea Jane 3K ya kuletea, haujapata mpaka sahii.
Na by the way, Goja, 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 goja bro.
Ah, ilikuwa ule msichana wa sister yangu ndiye alikuwa na chachi na simu.
Na by the way, Jane ni ule beshte yako.
Ah, ilikuwa mtoto wa sister yangu alikuwa
Na nimemuonya kukaa kaa na huyo Jane. Eh?
Aya, sikia.
So, ni nini?
Akamwambia ndio aliniletea but nilikuwa nimekuambia uniletee teddy bear. Si unajua vizuri
Kai. Ah, ah, please,
venye nataka Ngoja ngoja, venye nataka hiyo kitu 'cause all the time nikikuwa kwa nyumba nasikianga kuboeka. Akamuuliza huyo mwingine, akamuuliza teddy bear ya nini na unajua vizuri hata Justo akijipea shughuli uko na mimi and you understand.
Kai.
Kwanza leo nataka ukuje kwangu. Akamwambia hapana, siwezi kuja 'cause Justo
Bro. Wacha hebu nikucut short. Hebu nikucut short. Babe niulize.
Si si mimi nilikuwa na hiyo simu.
Kwani Ngoja.
Ilikuwa na msichana wa sister yangu.
Si utulie kwanza. Hebu nikuulize.
Ah.
Kwa hiyo nyumba ngoja.
Si mimi.
Unaweza unajua mimi ndio mzee. Si unaweza ngoja niongee?
Eh, sawa basi.
Si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo nyumba ni teddy bear ngapi ziko huko? Umeitisha.
Si mimi nilikuwa naitisha.
Si ndio? Hizo teddy bear eh? Na mimi bado niko. Ai, inakujaje? Unaitisha ingine kutoka nje na bado huyu dem anaitwa Jane. Mi mwenyewe nimekuonya kukua kuwa na yeye kwa sababu anakupotosha bado.
Sikia ndugu yangu, akamwambia huyu, akamwambia hata kama kuna teddy bear, hata kama unakujanga, but you understand one thing, mi sijui hii ball ni kwa nini na feel hivi and I am very sure hii ball ni yako, hii mambo yako ya kushinda.
Bro, bro, bro. Ikifika hapo mambo ingine si ya kuanika.
Goja, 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 goja. Hebu rudia hiyo statement. Ati hiyo ball Ya we babe ya
Hiyo ball ni yako. Huyu akamujibu akamwambia Yeah, ushaniambia hivyo mara kama 20 na nimesha accept. Na nilikuambia kama huko comfortable nayo Tunaweza katoa.
Please. Aki, please, please, usipite hizo message.
Tunaweza katoa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Please.
Au akamwambia hatuwezi toa, I'll have to convince Justo ni ball yake, na unaelewa vizuri Justo ni fala. Ata understand tu na atakuja
Wacha kusoma hizo message tena, aki utanichomea.
Aanze kunibembeleza.
Ngai, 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 ngai. Wacha tu.
Aya.
Please.
Huyu akamwambia mi najuanga ni fala, ndio maana Tumekuwa na wewe for all this time na hajawahi jua.
Kai. Sasa ona.
Anajifanyanga vile yeye ni mkali ati ni mnoma kwa nduthi, lakini
Sasa hizo message umechoma.
Bro.
Kai, Mungu wangu.
Bro. Hata kabro usome sana.
Please.
Yeah?
Please. I can explain.
Babe.
Please.
Ah, kuna ngoja. Achana na mambo na explanation. Babe, saa hii tumetoka tu hosi. Yeah? Nimeanza kupata stori zingine hapa sijui kuhusu ball.
Please.
Kiarie Kajoni, unamjua?
Ngoja kwanza. Kiarie Kajoni.
Please.
Eh, oh, hebu ngoja. Hebu kwanza simamia hapo.
Ngai.
Wacha stori mingi. Saa hii tu.
Sasa hizi ni gani tena?
Kiarie Kajoni, Jeni nimekuonya juu yake. Sasa ni ball ati na Justo ni fala. Seriously?
Ah, ni kuongea tu, sikuwa namaanisha hivyo.
Really?
Ni ile tu kujudge.
Bro, hebu hata endelea, endelea na hii story.
Please, please. Ni ile tu, ile tu.
Eh, kuna mambo, hebu cheki kama kuna story ingine. Wacha kwanza nimeze hiyo kwa saa hii ni story ya hasira yangu ikipanda utatii.
Aki, please, Please, please.
Hata hiyo baigurugu pepo nao, haki ya Mungu ukicheza unaenda miguu.
Ngai.
Eh.
Kisikue hivyo. Tusifikishane hapo.
Si ni wewe umefikisha? Ni mimi.
Aki, please.
Mimi si niko genuine kwako, kweli uongo? Si niko genuine kwako?
Tusifikishane hapo.
Si niko genuine kwako?
Aya.
Mbona saa hii Kiarie Kajoni? Na hebu kwanza atuambie Kiarie Kajoni ndiye nani kwanza?
Kuna message ingine jamaa kutoka kwa jamaa.
Eh. Hebu atuambie kwanza Kiarie Kajoni ni nani kwanza bro?
Kuna jamaa anajiita-
Hata hata usiongeze, hata usiongeze hiyo. Hebu hata usiongeze hiyo. Hebu niambie kwanza. Nataka niambiwe kitu moja. Kiarie Kajoni ndiye nani? Mimi nataka nijue.
Please, please tu. Nielewe.
Hapana, kwa sababu hii story na mambo na ball ati na mambo si yangu na si ya nini.
Aki, please. Aki ni yako, ni yako, ni ile tu ni yako tu.
Hapana. Bro, wacha nikwambie. Hebu kwanza, hebu kwanza shikilia
Ni vile
Hebu sikiza Kuna jamaa ameitwa Victor.
hii. Hebu kwanza, hebu kwanza shikilia hii. Shikilia hii kwanza.
Ngoja, unajua tumesearch tu ile babe. Ngoja. Kuna jamaa Kuna jamaa anaitwa Victor amemtext akamwambia huyo akamuuliza
Shika, shika. Ah, hebu kwanza hata nipee kofia yangu.
Huyo message amemtext amemuuliza uliniambia aje kuhusu hiyo ball. Huyu akamtext akamjibu akamwambia Sikiza, akamjibu akamwambia nilikwambia ni yako na mimi sitashinda kukaa hapa na huyu mtu wa nduthi, na unajua mtoto anaweza katokea kama anafanana na wewe, na unajua vizuri Justo anakujua.
Hebu ngoja kwanza.
Kuongea tu, aki, please. Please, kuongea tu.
Justo, unajua jamaa anaitwa Victor?
Tulikuwa tu tunapiga story, aki, please.
Huyo amemwambia
Ngoja, ngoja kwanza. Hebu ngoja, hebu ngoja kwanza bro.
Justo anakujua.
Aki, usikashirike, usiniachanishe hapa.
Nitamtolea hii jacket.
Usiniachanishe hapa. Please, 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 please.
Ngoja. Nani amekuacha?
Usiniachanishe hapa.
Nani anakuacha?
Nitakuelezea. Ni tulikuwa tu tunapiga stories tu.
Aya, achilia, achilia, achilia hii jacket ama nitakupatia.
Please, usikashirike.
Achilia, achilia kwanza hii ama nitakupatia.
Ilikuwa tu kuongea.
Achilia hii ama nitakupatia.
Usikashirike. Please.
Haya, haya, achilia kwanza.
Oh, aki, aki, oh, aki, please,
Sijaenda mahali. Hebu kwanza nijue kitu ama nitakupatia hii.
Hapana, hapana.
Sawa. Bro.
Victor unamjua?
Bro.
Jamaa, huyu anasema Victor anakujua.
Hebu kwanza hata sijui. Victor sijui ni mwenye najua ama ni mwenye sijui kwa sababu hata nimeanza kusikia kichwa yangu inawaka saa hii.
Si huyo, si huyo.
Kwa nini unakataa si mwenye najua?
Si huyo.
Victor akamwambia, okay, I'll send you 20,000 to go and flash the whatever you are talking about.
Na niko hapa, na ngoja.
Na please, ona, na please hii maneno isifikie my wife. Unajua vizuri venye issues ziko on mimi. More especially hata sahii kampuni yangu iko na issues. So try to understand me. Huyu akamwambia, it's okay, as well as I'm trying to understand you, 20,000 won't be able to, I wouldn't be able. So please ongezee ifike hata kama
Hebu we
Hapana.
Madam,
leta, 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 leta. Hebu bro, hebu chukua hiyo simu ama nitaichukua mimi mwenyewe na niende nayo.
Hiyo maneno hapana.
Hebu chukua hii simu tumalize hii story.
Tafadhali tukaongee hiyo maneno nyumbani.
Chukua, chukua hii simu. Chukua hii simu, mpatie hii simu ama ni
Tukaongee hiyo maneno nyumbani. Please.
We, unajua sibishanangi na wewe sana.
Twende
Hebu leta hii simu. Leta, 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 leta hii simu.
Hapana, hapana, Twende tukaongea hiyo maneno nyumbani.
Ngoja, ngoja, achilia, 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 achilia hii simu.
Twende tukaongea hiyo maneno nyumbani.
Bro, chukua hii simu.
Twende tu tukaongea hiyo maneno nyumbani.
Bro, chukua hiyo simu, chukua hii simu bro.
Tafadhali.
Leta.
Mpatie kiroho safi.
Tafadhali babe.
Si unajua vile nakuanga?
Twende tukaongea hiyo maneno. Bro, bro.
Ngoja, si unajua vile nakuanga?
Muelezee tu aelewe tafadhali.
Ngoja.
Oi. Bro.
Nikuulize swali. Nani amekosea kitu ya kwanza?
Ni mimi.
Ni wewe?
Eh.
Haya, hebu patiana hiyo simu basi.
Haki bro, muelezee tu tuende tukaongea hii maneno nyumbani.
Ah ah, si patiana hiyo simu kwanza.
Please. Muongelee.
Patiana hiyo simu kwanza.
Lakini usimpe.
Eh.
Bro, usimpe hiyo simu.
Lakini mwambie ukweli, mwambie ukweli Victor ni nani?
Sasa hebu kwanza mimi nikuulize babe.
Eh?
Mimi nafanya kazi ya nduthi, si ndio?
Eh.
Unafikiri ni challenges ngapi tunapita huku nje?
Ni mingi.
Umewahi lala njaa wewe?
Ah ah.
Yeah?
Ah ah.
Na ni nini ingine? Haya, saa hii tumetoka wapi?
Ni shetani, ni shetani.
Saa hii tumetoka wapi, si ndio?
Ni shetani. Ni shetani babe.
Nashughulikia ati ball ati ni yangu, alafu all over siwache kuingia shetani mahali hafai kuwa.
Ni shetani, ni shetani babe. Ni shetani. Ni shetani. Ni shetani. Ni shetani haki. Twende nyumbani tuongee, ni shetani haki.
So Victor ni nani?
Mimi mwenyewe najaribu juu chini, wewe ukae poa, eh? Ni yani like seriously, yeah?
Please. Tafadhali, tafadhali.
Yeah?
Please. Tafadhali, tafadhali. Twende tukaongee maneno nyumbani. Tafadhali.
Yeah?
Nisamehe tu.
Eh?
Sasa hata nitaambia wazazi nini sasa?
Usamehewe. Na unataka kuflash ball?
Si flash tena.
Ambaye hebu kwanza bro atuambie kitu moja.
Sitoi tena. Sitoi tena.
Eh? Hebu kwanza atueleze ball ni ya nani?
Sitoi tena.
Kwa sababu ukisikia story imeanza kuingia, oh Victor, oh sijui
Sitoi tena.
Kiarie.
Kajoni, sijui Kiarie Kajoni.
Sitoi tena.
Hiyo kumeingia wanaume wengine wangapi?
Ah, oi, please.
Wawili.
Wenye hatujui. Na hata kunaweza uko na simu, kunaweza kuwa na mwingine watatu.
Oi. Oi, acha kuniibisha kwa barabara tafadhali.
Angalia. Inaweza kuwa kuna mwingine watatu saa hii.
Please. Oi, tafadhali.
Eh.
Wacha kuniibisha tu kwa barabara.
Angalia.
Twende tukaongea hiyo maneno nyumbani
Angalia.
Sasa
tafadhali.
Haki ya Mungu leo anza kufikiria saa hii.
Sasa nitaambia wazazi nini?
Ngoja, anza kufikiria hiyo kenye ulikuwa unafanya na akina John Kiarie Kajoni, eh?
Ni kwao, ni kuchati tu au hapana.
Utaenda kuambia wazazi hivyo. Eh, na sijali.
Tafadhali. Tafadhali.
Ni hao tu wawili, hao ndo ameita babe.
Tafadhali. Tafadhali. Ni yako tafadhali.
Bro, umeniambia unaitwa J.
Yeah.
Eh.
J, please.
Siwezi fanya kitu kama hicho, ni yako.
Hii mambo ya unajua hii mambo ya ma relationship.
Bro, please bro, jaribu kumweleza.
Una,
Siwezi fanya kitu kama hiyo. Ni vile tu tulikuwa tunaongea na simu, ni yako tu. Ni ile tu chati chati na simu kumboeka, ni yako, ball ni yako.
unajua hii ndaichukua kama harassment.
Ah ah, usichukue, usichukue.
Yeah?
Ball ni yako. Naweza zaa mtoto ni kuongea tu.
Kiarie Kajoni, Victor, Justin Fala.
Ah ah, ni ile tu.
Yeah? Hebu kwanza niambie hiyo mambo ifike ya Kiarie Kajoni na Fala imekujia wapi ya Justo?
Please. Achana na hiyo, sorry, sorry. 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 Ni kompyuta hela ya simu, pole.
Ah, hapana, hapana.
Pole.
Je, ai mi hapana.
Please. Ah ah. Tafadhali, mtoto ni wako, mtoto ni wako.
Ah, mi hapana. Mi sioni. Je, mi tafadhali aniruhusu niende home?
Kai, sweetie. Babe.
Eh?
Usiachanishe kwa barabara.
Na after this anafaa kuwa na strong explanation kwa sababu sijui.
Mtoto ni wako tu.
Na hata nashuku hiyo simu saa hii ukitafuta kitu kingine utapata.
Mtoto ni wako. Siwezi kudanganya. Tafadhali usiende.
Na kwanza nikuulize swali, kuna ile kasimu yako ndogo iko wapi?
Nikaacha huko kwa nyumba.
Uongo. Najua kaachangi. Eh, achangi hiyo kasimu.
So ako na simu ingine.
Ako na kengine kadogo. Na kama hii iko hata hiyo angalia.
Ngai. Pole, aki pole.
Inaweza kuwa na hii, angalia, mwambie toa hiyo kasimu ingine kadogo.
Aki pole. Aki, wacha tu kufanya hivyo kwa barabara.
Na usiniambie hujakabeba.
Usifanye hivyo kwa barabara bibi. Aki, sweetheart, usifanye hivyo kwa barabara. Nisamee tu.
Toa kwanza.
Haki nisamee tu tufike. Mimi hata nasikia vibaya.
Toa, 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 toa.
Twende home tafadhali.
Hapana. Ni sawa najua. Toa.
Sasa hapa kwa barabara.
Hii hapa.
Hapa.
Acha tumalizie hapa.
Kama uko na simu ingine
Wakiona.
Acha tumalizie hapa saa hii.
si utoe tu.
Wakiona.
Eh.
Ngai.
Hata kama ni nani anakuja, hata kama ni Ruto anakuja, acha aone.
Sijui kanaenda enda wapi.
Eh. Ndio hiyo chukua. Angalia hata hiyo. Kama hapo kuna wawili, hata hapa kuwezi kosa mzima.
Ngai.
Eh, ndio aniambie. Na wewe haki ya Mungu ipatikana kitu hapa, utafute mahali unaenda.
Hii imezima hii.
Sifanye ameisha, imeisha moto.
Hii imezima.
Imeisha moto.
We, hakuna kuzima imezima.
Imeisha moto. Ni kuisha moto imeisha.
Hii amezima.
Ah ah, sijazima.
Hii amezima. Fungua.
Imeisha moto.
Je, hii lazima atafungua.
Imeisha moto.
Eh.
Tafadhali imeisha moto.
Lazima afungue hii.
Siwezi kudanganya.
Shika, fungua.
Imeisha moto. Haiwezi waka.
Hii sasa hapa ndo mambo iko ukicheza.
Imeisha moto.
Ah, imewaka. Weka pa.
Hata iwaki.
Weka, weka. Hapana, mimi naiona imewaka. Ndio hiyo. Sawa.
Eh, afungue.
Pole aki.
Kama mimi nimekuwa genuine, afungue.
Kwanza hata imejaa.
Angalia. Si nimekwambia?
Imejaa moto hata.
Pole aki.
Si nimekwambia na anajifanya mjanja sana.
Pole. Pole pole pole.
Eh.
Nisamehe.
Tafadhali hii jacket, hii jacket nitakupatia.
Mtoto ni wako. Usitoe, usitoe, usitoe.
Ngoja. Hii jacket nitakupatia.
Usitoe.
Nikutolee. Nikutolee ndio wache kunishika.
Pole.
Haya, tulia hapo.
Ngoja, kuna message tu iko hapa tu saa hii imeingia.
Ehe.
Amemuuliza, sijui ni ya nani.
Vile tu umefungulia. Haya,
Sijui ni ya nani, iko na namba haijaseviwa. Namuuliza, mshaenda OC ama nikuje nikupeleke?
Ah.
Aya, Huyu akamjibu. Nimemjibu kweli? Hapana, ni message nyingine tu ya huyo huyo tu. Yeye akarudi akamwambia, "Mbona napigia simu yako ni mteja?" Haya, akarudi akamwambia, "Ukikuwa free niambie."
Aki, hiyo namba ni ya brother yangu.
Haya.
Unaona sijasave jina, ni ya brother yangu. Sijaisave.
Bro, endelea.
Ni ya brother yangu.
Huyo sio bro.
Ni brother yangu.
Mwenye anajua mpaka tunaenda hosi ni nani?
Si nilikuwa nimemwambia tunaenda leo.
Ni huyo, ni hao watu wanajiita mafala.
Hapana.
Wao wananiita mafala hao.
Huyo ni brother yangu.
Ndio hao sasa.
Aki.
Ngoja. Alafu ndio hii message imeingia sasa ya M-Pesa. You've received 23,000 from Victor.
Hiyo ni ile ya kwenda
Victor Wanyonyi.
Ilikuwa ile ya kachama, tafadhali.
Bro, bro, bro.
Ngoja.
Unakumbuka ukisoma message ati oh, nikutumie 20K ya kwenda kufresh?
Hiyo ni ile chama yetu ya Hiyo ni ile ya kachama ketu.
Unakumbuka hiyo? Ndio hiyo sasa.
Hiyo ni ile chama yetu.
Na bado ni Victor, Victor kwanza. Na bado ni Victor mwenye mnaniongelea na yeye.
Anakuanga chairman wa chama. Hiyo sikudanganyi, sikudanganyi.
Victor mwenye anajua.
Anakuanga chairman wa chama.
Kama lini tena?
Ile chama tunaendanga na kina Wakamama, tafadhali.
Aje, kama lini tena?
Aki.
Kama lini tena?
Tunaendanga.
Victor.
Ah, si ndio anakuanga chairman wa chama.
Forget it. Bro, acha na hizi chocha. Huyu mtu ache kutuchocha, atuambie ukweli.
Aki, sikudanganyi, sikudanganyi.
Na bro, hii story sioni kama naiongea sana.
Aki, uliza mpaka Jeni usikie. Ni
Haki ya Mungu, hii story siongei sana. So bro, mi hii story ya huu, mi naona si ametumiwa pesa sahi? Yeah? Mi sidhani kuna haja ya tushinda tukibishana, babe. Mi nimekupenda sana lakini naona unanisaliti, sawa? Na hakuna haja. Saa hii si umetumiwa do, si umempatia simu?
Nimekwambia ni ya chama.
Eh? Ndio hii, mpatie hii simu. Sawa?
Nimekwambia ni ya chama.
Ukimpatia, unaona si 23K iko hapo. Sasa wewe fanya hivi.
Nimekwambia ni ya chama.
Hiyo 23K wewe enda nayo ufanye venye unazama.
Nimekwambia ni ya chama.
Wacha mimi na kazi yangu ya nduthi.
Tafadhali, ilikuwa ya chama, nimekwambia ni ya chama, tafadhali.
Usinifuate.
Tafadhali, nimekwambia ni ya chama, usiende, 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 ni ya chama, tafadhali, tafadhali.
Wewe usinifuate, We, usinifuate tafadhali.
Ah, ah, tafadhali usiende, usiniache kwa barabara, tafadhali, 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 usiende, usiende, pesa ni ya chama, tafadhali.
Jaribu kunifuata.
Usiende, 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 pesa ni ya chama, sikuwa na Pesa ni ya chama.
Rudi, rudi, rudi huko. Enda.
Pesa ni ya chama, pesa ni ya chama.
Si unanijua? Unanijua?
Pesa, pesa, pesa ni ya chama, usiende, usiende, usiende.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Tafadhali usiende. Usiende, usiende, pesa ni ya chama, tafadhali.
Wachana na mimi.
Usiniachanisha kwa barabara.
Ah, niache, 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 niache.
Usiniache, nitaenda kusema nini?
Bro, sungemsikiza tu. Sungemsikiza. Bro, sungemsikiza.
Usiende, tafadhali.
Hata wacha, hata wacha.
Ui, kai bro, muongeleshe tafadhali. Usiende, kai bro. Ongea na yeye tafadhali, ongea na yeye.
Bro,
Babe, babe, tafadhali kuja nikuelezee.
Yaani na yeye huko. Ako na 23K
Tafadhali, hapana.
Ungemsikiza kwanza tusikie.
Please bro, muelezee tu.
Si anataka
Usiende, usiende.
Iko sawa na yeye.
Si anataka kuongea na wewe.
Aki, kuja tu. Bro, muongeleshe tu tafadhali.
Unaona kila kitu.
Muongeleshe. Tafadhali.
Hata naomba Mungu nipate nduthi hapa kwanza niende. Hata siwezi. Ah, wewe
Kuja tuongee.
Enda, enda huko. Unataka nini?
Kuja tuongee. Usiende, usiende, usiende. Tuongee. Bro, kuja tafadhali, ongea na yeye. Ongea na yeye tafadhali, tafadhali bro, ongea na yeye.
Ona, madam.
Sasa mimi
Hata ukimwongelesha sahii amekasirika.
Mungu wangu, mimi nimefanya nini?
Lakini
Sasa bro, wewe si unaelewa hii maisha vile huko.
Mbona unamdanganya?
Sasa unaona hii maisha ya watu wa pikipiki, hata kushiba kwa shida ni shida kwa nyumba. Hata kupata hiyo pesa kwa nyumba ni shida. Sasa nilikuwa nafikiria kitu itajulikana ni ile tu una nini kidogo kidogo hivi. Tupate ka kitu ka kuongezea hata kama kwa nyumba, juu sasa hata pesa yao ipatikani kwa nyumba. Sasa na sijui na mimi imekuwaje. Lakini usimwambie.
Ball ni
Utamwambia? Promise me.
Yaani mwambie na ashajua already kila kitu.
Ni ya huyo mbuda.
Sasa mimi nitasaidia nini?
Sasa unaweza muongelesha tu, mwambie nisamehe, lakini usimwambie ball sio yake. Juu sasa hata nikienda humu nitasema nini? Nikienda humu si nitafukuzwa tu. Tafadhali. Bro, nisaidie tu. Sasa nitaenda wapi nikitoka hapa? Ameniachanisha hivyo. Nitaenda wapi na ameniachanisha hivyo? Tafadhali.
Sasa mimi nitakusaidia aje?
Please. Jaribu tu kumuongelesha, ni mwanaume kama wewe. Atakuelewa.
Lakini sasa hii nitamuongelesha kivipi? Si unaona anarudi?
Tu, mwite tu muongee na yeye tafadhali.
Si unaona anarudi?
Juu mimi leo ataniua.
Sawa basi, wewe endanga hivi ndo nianze kumuongelesha. Akikuja hapa Si ndio yule anakuja hivi.
Kweli atakuja.
Wacha nini? Sawa.
So niende atakuja. Lakini sasa
Acha niongee na yeye.
Naenda wapi? Naenda wapi tafadhali bro?
Wacha niongee na yeye.
Naenda wapi? Sasa vile hata maisha iko hata hizi haziwezi nisaidia.
Lakini sio vizuri kuchezea mzee.
Sasa ni vile maisha ni magumu, hata watu wa nduthi pesa hawaitoshi. Hii nilikuwa nafikiria tu ndio ni huyo mtu ndiye alimsaidia hata kupata kwa motorbike.
Kwa hiyo ndo alimsaidia kupata kama motorbike.
Ndiye alimpea hata tu pesa tu kuwekelea. Akimzungumza akitu msaidie, muongeleshe tu. Muongeleshe. Najua tu akikasirika, najua tu.
Akikuja hapa mtaanza vita tena na sitaki watu wajae.
Nitanyamaza. I promise. Nitanyamaza, umuongeleshe kwanza. Please. Nitanyamaza. Muongeleshe tu ndio sasa.
Wacha nijaribu.
Sasa nitafanya nini?
Bro, anataka kuongea na wewe.
Bro, mimi sitaki kuongea na msee. Kwanza bro, mimi niko na client. Ile kazi nafanyanga, saa hii ningekuwa nimefanya mambo mingi ndio apate unga. Lakini huyu hawezi tulia. Mambo ni kurukaruka tu kila mahali, kila mahali, kila mahali. Kuna haja gani? Ala, nimekumbuka. Wacha niende huku. Mimi niende nifanye chenye nafanya, nipate riziki yangu ya leo. Sawa. Yeye wacha si yako na 23K, mimi sina. Huyu hata ni mzuri ako na 23K, mimi sina.
Mlikuwa mnatoka wapi sasa?
Kutoka OC. Na unasikia ball.
OC kufanya nini?
Si ametoka kupimwa. Najua ako na ball. Sijui miezi ngapi. Yeah? Saa hii sasa ndio huyo unaanza kusikia anatumiwa 23K aende akafresh. Tuache mimi niende zangu. Bana, nikatafute riziki yangu ya kila day. Hakuna haja ya kubishana na watu wenye hawajui mambo ya maisha vile iko. Kama yeye anaona kuna mtu anamtumia do haraka haraka. Ai, wacha deal na hiyo. Hebu kwanza nipatie jacket yangu. Leta, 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 leta. Ama nikuachie. Unaweza kaa nayo. Ah, unaweza kaa nayo.
Usiende.
Ah, wewe wacha. Na usinifuate. Usinifuate. Na usinifuate. Ah, wewe.
Madam.
Ongea na yeye tafadhali. Sasa mimi nitaenda wapi na nimekuambia tu.
Mimi usijaribu kunifuata wewe.
Nimekuambia jaribu kumtetea kidogo. Sasa naenda wapi? Pia aliniliko sasa sasa nitaenda wapi
Ukimaliza jua mahali unaenda. Kama ni
Ona.
maisha?
unataka kwa nyumba.
Ona, madam. Madam. Ukimkimbiza hakuna haja. Mtaanza kujaza watu hapa wakiwaangalia.
Basi nitetee tu kidogo.
Mwache tu aende.
Sasa nitaenda wapi?
Mwache tu aende.
Nitaenda wapi? Maisha vile imekuwa magumu. Eh? Nitaenda wapi? Nitafanya nini? Ameniachanisha huko. Ameniachanisha huko. Sasa mimi nitafanya nini? Nimejaribu kumwambia ukweli asikii. Najaribu kumwambia vile maisha imekuwa magumu. Nitafanya nini? Muongeleshe tu, hata kama niende nyumbani, tuketi chini tuongee. Ningoje. Tafadhali.
Kito. Acha tumalizia tu hapo tu nini. Imekuwa noma.
Ongea na yeye. Tafadhalini. Ongea na yeye ameenda.
Ah.
Ameenda.
Sasa mimi nakusaidia aje?
Ongea na yeye tu, sasa mimi nitaenda wapi?
Ha?
Ameniachanisha huku, sasa mimi nitafanya nini? Hakuna mahali najua huku. Hata fare sina. Hata kukula yenyewe sijakula. Tafadhali ongea na yeye. Tafadhali.
Ha?
Hata fare sina, hakuna mahali najua. Sasa nitafanya nini? Nikamwambia tu angalau nyinyi ni wanaume. Sasa mimi nitafanya hata huku sijui ni wapi. Sasa mimi nitaenda wapi? Nikienda kwa hiyo nyumba najua ataniua. Hata nitaenda nina sina hata hiyo fare ya kuenda.
Lakini si umetumiwa 23K hapo?
Sasa hata huku nitatoa wapi hata hiyo 23 na nimekuambia.
Si kuna M-Pesa?
Kwa hiyo nyumba hata nyumba hatujalipa.
Ha?
Kama.